Uongozi huo utakuwa unawanufaisha walio vijijini na mashinani kupata dawa kama alivyoeleza Gloria Milimu. Sasa tuzamie hili ambapo idara ya mahakama ya Mpeketoni kaunti ya Lamu ikishirikiana na shirika moja la kijamii linalowashughulikia vijana katika eneo hilo imeanzisha mpango wa kuhamasisha vijana wa vyuo vya kiufundi dhidi ya itikadi kali na kujiunga na makundi ya kigaidi. Kulingana na hakimu mkuu mkaazi wa mahakama ya Mpeketoni na Bwana Pascal, uhamasisho huo utasaidia kupunguza visa vya vijana kujiunga na makundi ya kigaidi. Aidha, baadhi ya vijana waliopokea mafunzo hayo wamesema yamewasaidia kutambua nafasi ya kijana ama vijana katika kupigana na vita dhidi ya ugaidi.
Lamu is a hotspot area. It's a hotbed for extremism, eh? Lakini watu wengi hawana ile ufahamu kuhusu haya mambo, how they start, vile mtu anaweza jipata ameingia katika mambo hayo, how people are radicalized. And so there is a very big number of vulnerable youth ambaye ni kijana ako pale, hana kazi, hana masomo, hana training, anaweza kuwa vulnerable kama hana ufahamu ya ili kuweza kubuild that self resilience. So tumeidentify hiyo gap and so tumeweza kuhamasisha wale vijana at least waweze kuelewa, na ndio wao wenyewe pia wakuwe ambassadors.
Tumepata hii mafundisho, si ndio? Hasa wewe mtu mwenye binafsi unashajua madhara ya nini, madhara ya terrorism ni gani. Kwa hivyo hutakubali kushawishika usaidi na wao, yet unajua madhara yenye inakam na hii terrorism. Yeah. So sidhani kama mtu anaweza kuwa easily kushawishika kwa haraka.
Nimegain a lot. Hakuna venye mtu atatoka from nowhere aje anidanganye. Hakuna venye mzazi wangu atanishawishi niolewe na mume simjui. Mpaka hiyo kitu niifanyie uchunguzi na niwe na uhakika nayo ndo niweze kutoweka na kuenda kufanya kazi ama kuolewa.
Baada ya hapa na expect wawe resilient kutokana na mambo ya ugaidi na pia waweze kujihusisha na vilabu ambayo itaweza kueneza ama itaweza kupasha wengine wengi sana habari katika vituo vya kusoma na pia kuweza kuelewa kwa undani na kwa kina zaidi ugaidi ni nini. Nadhani kutakuwa na warsha zingine pale mbele ili waweze kujua sheria haswa kwa zile vipengele maalum za sheria zinazokabiliana na maswala ya ugaidi, almaarufu Prevention of Terrorism Act au POTA ukipenda.
Ni jambo zuri na ningeomba jambo hili lipate kuendelea katika sehemu zingine, mashule mengine hata wizara.